Plateau ya Fizi palikuwa vita jana, tumepoteza watoto wengi sana kwenye upande wa Wanyamulenge, hasa tena kwenye familia yangu ya Bagorora na Basinzira, kwa sababu Basinzira, Bagorora ni wote ni watoto wa babu mmoja ambaye anaitwa Rugorora. Hiyo vita ya Rugezi ya jana le 27 août 2025, yani jana tarehe 27. Anyway, yeah, tulipoteza watu wengi na wengine wamejeruhiwa na waliojeruhiwa hawana matibabu. Situation yenye iko Minembwe inauma sana, inauma kwa sababu hao ni watoto wetu. Huyo SEMATAMA ambaye ni mtumishi wa Kagame anaendelea kuuisha ndugu zetu kila siku, wa vijana wanakufa. Na hiyo MRDP wameunda kama parti politiki yenyewe, viongozi wako wanalala hapa, wake wanalala hapa Marekani, wakina Kaniki na wabosi wao Ruberwa Nyarugabo wako Marekani. Nyarugabo sijui kama yuko Goma, lakini familia yake iko hapa Marekani. Wote wanaishi maisha ya kifahari, wanaenjoy, lakini kila siku Wanyamulenge vijana wanakufa, mababa zao wamekaa kimya, hawaongei, hawawezi ongea neno lolote, ni kama hawaone. Na wakijaribu kusema wanakuita adui wa kabila, tumesaliti kabila lako. Sijui kama ni kama gisi Mungu aliwaadhibu wakati wa Noho, na sisi ndio hivyo. Kama tumefanya dhambi mpaka Mungu anatuadhibu, watu wanakufa na hakuna anayeongelea. Ni kama hawajaumia na wakati hao ni watoto wao. Sijui kama wako kwenye usingizi wa usiku wa manane, sijui wako wapi, kwa sababu hao baba wote Wanyamulenge wangekuwa wanapiga kelele, wangekuwa wanakemea hiyo vita na wangeweka pesa. Mtu mwenye atamuua hiyo SEMATAMA, yule mwenye anaongoza hiyo Twirwaneho, mtu mwenye atamuua, tungekuwa tumeshaweka pesa za kuzawadia mtu yote ambaye atamuua, kwa sababu yule atatumalizisha watoto, atatumalizisha watoto. Tungeweka pesa kama ni $10,000, mtu mwenye anaua SEMATAMA tunampatia. Mtu Mnyamulenge yote iko na chukua maagizo kutoka Kigali angekuwa na uwawa hapo, tungekuwa na amani, kwa sababu hiyo serikali ya Rwanda ilituma Red Tabara wakachoma vijiji vya Wanyamulenge wakapeleka mifugo yetu, na hao ni Watusi ndugu zetu. Mpaka hivi vijana wa Wanyamulenge waliojaribu kwenda kule kwao kujiunga na Batwirwaneho wote hawa waliwapeleka Nord Kivu, hawakuenda kule kwao. Ni kama wametuuza, tuko kwenye soko. Wanyamulenge wao ndo wakufa kila siku. Eske hiyo umoja na ushirikiano, hiyo coalition kweli inasaidia Mnyamulenge nini? Hayo ni maswali naambia Wanyamulenge wanijibu hayo maswali. Nawasaidia nini? Mbona wanaokufa ni Wanyamulenge pekee? Na huyo SEMATAMA, jameni, wekeni pesa. Kuna watu watamuua ndugu zetu, weka pesa hapo, mpiga risasi la mjicho, maana huyo amemalizisha ndugu zetu. Na inauma, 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 inauma.